Sikia ni gari inaguruma, wanachungulia waone kama ni baba anakuja, wanachungulia waone kama ni mama anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajua kuna kitu kinaletwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama wana wa Mungu tuko mahali hapa, tunatarajia makubwa, tunatarajia uzima, tunatarajia nguvu, tunatarajia uponyaji. Tunapohesabu moja, mbili, tatu, utashangilia ukisema Yesu, Yesu, maana analeta neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, mtoto wakati analaki baba yake ama mama yake, hasimami mahali popote. Utamuona ni huyu anainua mikono, utamuona ni huyu anakumbatia mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua mama ameleta kitu cha kushika. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia wote.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana kwa sababu ya kuleta his Kama kuna kitu kimenipendeza leo ni kufeel the presence of God in our midst. Unajua presence ya Mungu haiwezi kuzuiliwa na anybody. Kwa hivyo kama wewe ulifikiria presence haitakuwa kwa sababu overseer hayuko, the presence is together with us. Kusudi la Mungu leo, kama utasikia na kutii the word of God, kusudi la Mungu halitazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. So I'm blessed the afternoon of today kuwa katika ibada ya siku ya leo. Napenda.